Naam, asante sana Hassan Mugambi na kujia moja kwa moja kutoka hapa mji wa Kericho, ambapo hapa kando yangu niko na wawakilishi wa wadi ambao wanadai kwamba unyakuzi wa shamba umezidi hasa katika kaunti ya Kericho, hasa hapa katika mji wa Kericho, ambao wanadai kwamba shamba ya umma imeweza kunyakuliwa na watu binafsi ambao hawajulikani na nani. Lakini hivi leo wawakilishi wa wadi wamechukua hatua na wameanza kufuatilia ili kuweza kupata shamba ni gani na gani imeibiwa katika kaunti ya Kericho. Na sasa tunaungana naye mwakilishi wa wadi kutoka maeneo ya Kapsoit, Bwana Paul Chirchir Tarimbo. Karibu sana kwa kuungana nasi kwenye CitizenExtra. Hebu tueleze ni madai gani ambayo mmekuwa mkifuatilia hii leo?
Asante sana Martin. Leo tumefika hapa tulikuwa tunatafuta National Land Commission County Coordinator here. Hatukuweza kupata yeye kwa sababu hapa Kericho kumekuwa na thirst ya land grabbers who are grabbing land. We've seen a hotel in town who've taken public land. A space that belongs to public is now under a hotel. Want to make an appeal to the National Land Commission, telling them that how does public land end up being private land? We have seen a hotel here that have taken public, and we are telling them, we are putting them all land grabbers will notice that public land belongs to the public. Yes.
Na mheshimiwa, labda tueleze ni mmekuwa mkiungana kwa muda gani kuhakikisha kwamba shamba haijanyakuliwa katika kaunti ya Kericho?
Tumeanza kuangalia maneno ya land grabbing Kericho for the last one week kulingana na madai ya wananchi kusema kwamba kuna shamba nyingi ambazo zimechukuliwa hapa Kericho. Tunaongelea kuhusu town expansion ya Kericho, lakini wakati mwingine tunaangalia kwamba land grabbers wamechukua nafasi hapa. Tunasema ya kwamba Land Commission ingilie kati iweze kuangalia ilikuwaje kwamba shamba ya umma imeenda kwa binafsi. Kwa hivyo ni swala ya nyeti ambayo Land Commission lazima ikuje hapa Kericho na tupatie jibu, kwa sababu watu wa Kericho wanasema hapana na hapana.
Naam.
So hiyo ndio stand yetu hapa Kericho.
Labda tukimalizia na spika wa Kericho, tuambie kama wakilishi wa wadi, nyinyi kama kiongozi wa wakilishi wa wadi katika kaunti ya Kericho, ni sheria gani mtaweza kutumia kuhakikisha kwamba shamba za umma hazijanyakuliwa katika kaunti ya Kericho?
Asante. Lazima tujue kwamba maneno kulingana na ardhi ni maneno ya national government. Sisi kama County Assembly ya Kericho tutasimama na wananchi wa Kericho kuhakikisha kwamba shamba yote ya umma Kericho imerejeshwa kwa umma. Hii maneno ya watu kuchukua shamba ya umma na kukata ikuwe maploti na kuuza, tumesema tunapatia wao notice kusema siku 7 ijayo tutafanya jambo kama County Assembly ya Kericho.
Naam, Hassan, hayo tu ni baadhi ya viongozi kutoka hapa kaunti ya Kericho ikiongozwa na spika na wakilishi wa wadi kutoka maeneo tofauti tofauti katika kaunti ya Kericho. Ikumbukwe kwamba kaunti ya Kericho imeanza kumea tu hivi majuzi tangu kubuniwa kwa serikali za kaunti, ambapo wengi wawekezaji wameanza kufika katika kaunti ya Kericho na kuanza kujenga mahoteli pamoja na maduka mbalimbali hapa katika mji wa Kericho. Hassan.
Labda Kosgei, kabla nikuachilie, ni watu wangapi ama ni wawekezaji wangapi hivi takriban ambao wanatazamiwa kufurushwa katika mali ya umma ambapo wameweza kuwekeza wao kibinafsi?
Naam, kwa sasa hasa ni kwamba wakilishi wa wadi wameanza hatua ya kuelekea katika ofisi ambayo inasimamia ardhi katika kaunti ya Kericho ili iweze kutambua ni ardhi gani na gani ambayo iweze kunyakuliwa. Kwa hivi sasa imebainika kwamba shamba nyingi ambayo bado hatujajua idadi ni ngapi, lakini uchunguzi itaanza na hapo ndivyo tutakuwa tunafuatilia taarifa hiyo moja kwa moja kutoka maeneo ya Kericho. Hassan, mimi naitwa Martin Kosgei kutoka kaunti ya Kericho.